Nafikiri kwa ajili ya muda wetu acha nimalizie tu hii amri ya pili tu. Hizi nyingine tutakuja baadaye. Maana ziko 10. Alafu naona kichwa chako kama kimeshaanza kulemewa hapo. Nilipopiga tu mama yako mzazi na ndoa yako hapo umeshalegea tayari. Wewe mbona unashinda una kazi nini?
21.
Si usome.
Nimefika mstari 21 mstari wa 25 imeandikwa, mstari wa 23, mtu azuiaye kinywa chake,
Wewe si nimekwambia kwamba litakupiga ile, nimekwambia hivi 21 25. Ndio una hela mfukoni hapo.
imeandikwa
Maana yake wakati nazungumzia masuala ya fedha nimeshamvuruga. Haya, soma 21 25.
Matakwa yake mtu mvivu humuua, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Kuna iko kipengele umeshindwa kukitaja vizuri, umuua, nataka uizungumze kwa capital letter. Hebu anza tena.
Matakwa yake mtu mvivu humuua,
Umuua. Ehe.
kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Yeah, matakwa mtu mvivu. Desire of the lazy man kills him. Kuna vifo vingine mimi mara nyingi hata nikiambiwa nihudhurie mazishi huwa naangalia umri wa yule mtu alafu aliwekeza nini. Baadaye tunaimba tu kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida tu, aende kwa amani. Kwa sababu lazima uache alama. Ninachosema hivi, walokole tusijifurahishe sisi kwa kunena kwa lugha tu, lazima tuwe loaded. Ndio maana mtumishi wa Gabriel amezungumzia unazaa watoto, sema amina, watafikia wapi?
Yes.
Maana issue sio kuzaa. Nashukuru Mungu na watoto 8. Bwana amenisaidia. Nilikutana na mtu dada mmoja hapo Mwanalumango, vipi? Mimi na watoto 6. Amekaa nyumba ya ajabu ajabu na nini nini. Sasa mbona ukujipanga? Hapana, nimeamua kuzaa 6 ili Mungu akichukua riski anibaki. Yaani ameshachukua kama unafahamu, wakati mwingine watoto wanaweza kaondoka sababu ya lishe. Ukiacha ajali, ukiacha matukio ya kulazimishwa. Sema amina.
Amen.
Haina maana wewe ndio ujaze dunia nini? Nasema kwa sababu mwanamke Mungu amembariki ana mayai 12 kwa mwaka na ana uwezo wa kutoa mayai kwa miaka 30. 30 mara 12, 300 na ngapi? Na 60. Ina maana mama mwanamke yote katika uhai wake ana mayai 300 na ngapi? Na 60. Lakini katika mayai 360 mmezaliwa watoto wawili. Mayai 358 yote yameharibika. Huo sio muujiza? Ndio maana unatakiwa umheshimu sana mama yako aliyeshikilia yai hilo.
Yes, amina.
Alafu la pili, umenielewa? Kama mwanamke angekuwa anazaa kila mwaka, alitakiwa kuwa na watoto 36. Kwa nguvu ipi aliyokuwa nayo kwenye mwili wake? Kwa nini naungana na mtumishi alichukua amezungumzia kusema ya kwamba lazima uwe na maono ili watoto wakizaliwa wawe baraka. Sio nasema tu unaenda hivi, hapana. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa family planning. Warohoni wanapinga sana family planning. Uzazi wa nini? Watu ukiwa rohoni sana unapinga, unasema acha liende. Lakini Mungu ndio mwanzilishi wa uzazi wa nini? Wa mpango. Kwani kalenda amepewa mwanaume, mwanamke. Mwanamke ndio amepewa kalenda. Ile kalenda anaichezesha. Ukiona huyu jamaa ovyo hana hela, unaizungusha tu ile kalenda. Unaizungusha, unazungusha. Usiseme kwamba umelazimishwa. Kwa sababu mwanaume ana mbegu bilioni, mabilioni, ni mabilioni. Lakini mwanamke ana mayai 360 tu. Mwanaume anazo nini? Bilioni. Nyingine amezitupa huko, nyingine ametupa huko, amehangaika alizotupa kwenye makondo, anajua mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Lakini mama yako ana neema kubwa. Katika mayai 360 alihakikisha wewe amekushikilia.
Yes.
Yaani nimejaribu kuleta uzito, ndio maana nasema shika sana sheria ya nani?
Usisahau mausia ya baba. Sijui unanielewa hapo. Sasa tunapokuja kwenye mambo ya family planning, Mungu ndiye mwanzilishi wa uzazi wa nini? Wa mpango. Alimpa mwanamke kalenda, na ile kalenda anapo siku hizi unajua, kwa sababu wengi mahesabu tumeshindwa, ndio maana tumepata visaidizi vya kusaidia hiyo. Maana unaangalia ile tarehe gani? Sasa kwa sababu hiyo ndio maana watu wa afya wametuletea vitu vinaitwa visaidizi, na wengine kwa sababu ya kukosa kiasi. Na Paulo anasema muwe na nini? Na kiasi. Sitaki kwenda huko kwa sababu sifundishi hiyo somo zuri sana, naelewa bishop wangu Mama Mgeta. Lakini kitu ambacho mimi ninachotaka kukueleza kitu kimoja, lazima uwe na nguvu ya kiuchumi kwa wewe kufanya kazi.
Yes.
Asiyefanya kazi, na kila mtu ale chakula chake nini?
Asile.
Kijana mdogo tu eti amebalee tu miezi mitatu iliyopita anataka kuoa. Si fujo hizi? Umejiestablish. Alafu unaoa, alafu mke wako mwenyewe unampeleka kwenye nyumba ya mama yako. Si umeingiza vita hapo? Biblia inasema wazi, huyu ataacha wazazi wake na huyu ataacha wazazi wake, wataondoka. Yaani unakaa mbali. Hii inaitwa the law of separation. Na ndio maana unakuta kuna kesi nyingi, oh, mimi mama mkwe hanipendi, sijui baba mkwe ananisumbua sumbua. Unakaa wapi? Issue unakaa wapi? Kama mtoto anakaa Mbagala, baba anakaa Ununio, kuna ugomvi hapo? Wanaona na weekend kwa sababu mko eneo moja. Unashindwa na tai. Tai akishalea vitoto vimekuwa tu anavunja viota, kila mmoja apuyange vyake. Huwezi, ukimlea mtoto na madevu anaendelea, anaharibika. Hizi kesi nyingi, sijui mama yangu ananisumbua, mama yangu hampendi mume wangu, yatakushinda. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Na mimi nakwambia mkikaa distance na wazazi, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, nakwambia weekend ananoga mzazi.
Yes.
Ananoga. Unaona mzazi anakimbilia wajukuu, anawataka wajukuu kwa nguvu. Hivi hivi na hivi, ananoga. Wewe kunoga kutoka wapi? Unakaa hapo hapo na baba na mama kila kitu. Alafu bado ulivyokuwa wa ajabu unataka kurudi saa 6 ya usiku wakati mzee ameshalala saa 3. Alafu unaona kama anatunga sheria, nimekuwa, ungekuwa si ungekuwa na nyumba yako? Kwanza aliyekuruhusu wewe kuoa kabla ya kujenga ni nani? Hiyo ndio mstari nawapa nikiwamalizia leo. Sema amina.
Amen.
Aliyekuruhusu wewe kuoa kabla ya kujenga ni nani? Nani aliyekuruhusu? Unaiamini Biblia? Hebu nyanyua hiyo Biblia juu, juu.
Yes.
Shusha. Aliyekuruhusu wewe kuoa kabla ya kujenga ni nani? Hili ndawaudhi vijana wengi sana hapa. Lakini kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio nini? Kosa.
Kosa.